Nairobi inakupelekaje?
Sijui wewe. Nairobi ni tamu. Nairobi ni tamu bro.
Naona makoti makoti.
Nairobi ni tamu. Ah, mambo ya kawaida tu, unajua kujizima na baridi. Unajua sisi tutoka kule pwani. Kwetu kuna joto sana.
Pwani.
Kule Kilifi County kwetu kuna joto sana.
Kwa sababu umetaja pwani, Kilifi, kuna wale ambao hawakujui.
Ah.
Hebu fanya wakujue sasa hivi.
Sasa
Jilani nani, katokea wapi?
mimi naitwa MESHACK Jilani.
Mizizi iko wapi? Okay.
Mimi natokea kule Kilifi County, ndio nyumbani, home county ni Kilifi County, lakini nimelelewa Mombasa.
Aha. Okay.
Nimezaliwa Chuda pale, nimelelewa mtaa wa Chuda sana. Tukahama tukaenda wapi? Kisauni.
Aha.
Tukatoka Kisauni tukaenda Kiembeni, tukatoka Kiembeni tukakuja Mshomoroni. Kwa hivyo mtaa wa Mombasa naujua sana, pale ndo nimelelewa sana, lakini nyumbani kabisa ni mahali kunaitwa Kazinuni.
Chonyi kule.
Chonyi Kazinuni kule nyumbani.
Jirani na Mtubei.
Tubei tulitoka naye mbali. Tubei ni kama ndugu yangu.
Okay.
Mtubei ni kama ndugu yangu. Though kwetu na kwao ni mbali kidogo, lakini twahusiana sasa hivi, twahusiana ki njia moja ama nyingine.
Okay. Kwa sababu mnahusiana, wewe umeoa. Unafikiria kwa nini Mtubei hataki kuoa?
Mtubei ni mzembe. Mtubei kitu ambacho kinamsumbua ni mzembe.
Ungemwambia ushauri gani wewe?
Mtubei nataka kumwambia kitu kimoja. Mtubei oa, tutasimamia mazee.
Mwambie hii kamera.
Wakati umefika bro. Oa ndugu yangu. Hii mambo ya kwamba una date dem 1 year, unaachana na yeye, unaenda ule mwaka mwingine una 1 year, una Mtubei bro, oh, wakati umefika bro, nimekujua muda mrefu. Uko na mademu wengi. Settle down bro. Huo ndio ujumbe wangu kwa rafiki yangu wa karibu Mtubei.
Mtubei. Saa Mtubei oa, tutakuja harusi.
Tutakuja harusi bro. It's high time mazee.
I think
It's high time Mtubei aoe.
atakupa pande kubwa la kulipa hata mahari kama hauna, kama ni shida hiyo.
Kabisa mazee. Ako na pesa yeye mwenyewe Mtubei, lakini tutalipa.
Tutalipa ndo aoe.
Si ati hana pesa, ndo aoe tu. Tutalipa ndo aoe tu.
Saa ilikuwaje? Mimi nilikufahamu ukiwa Baraka FM pale, after Baraka FM ukaenda Sauti ya Pwani, kidogo kidogo uko Milele FM. Safari yako ya utangazaji imeendaje endaje mpaka sasa hivi uko huko? Hebu tuhadithie wale wasiofahamu wafahamu, ndugu yangu.
Bro, sijui kama una muda, nina hadithi.
Muda huo upo, tupe.
Mimi nimekuwa katika industry ya media sasa hivi, wacha nihesabu, kutoka 2014.
Okay.
Wakati nilijoin high school 20, ilikuwa 20 208 nikijoin form 1, ilikuwa Malindi High School.
Aha.
Nilijoin pale Malindi High School. Kwa mdogo mdogo tu hivi, lakini nilikuwa na maneno maneno mengi.
Umbea.
Umbea mwingi yani, nikisikia mahali kuna umbea lazima niko. Umeelewa?
Ukosi pale.
Yani sikosi pale.
Okay.
So nikaingia drama club.
Aha.
Sababu ya mambo ya umbea umbea nini, acting na nini, nikawa napenda sana kufuatilia.
Aha, yeah.
So nikaingia drama club, lakini siku join kwenda hizo festivals.
Aha, yeah. Aha.
So nikakaa form 1, form 2, nilipofika form 3, kukakuja mwalimu anaitwa Mr. Omondi.
Aha.
Mr. Omondi akanambia, we unaweza kuwa mtu mzuri sana katika drama club, hebu ingia sasa rasmi. Tukaenda kufanya music festival.
Okay.
Ndo mara ya kwanza sasa naenda vitu kama hivyo, tukafanya music festival. Music festival pale ilikuwa 2011, tukafanya mpaka tukaenda national, sababu tulikuwa tunacheza mwanzele zile nyimbo za nyumbani, mwanzele, nyimbo za Kigiriama zile.
Yeah. Yeah.
Kwa tunacheza, mimi ndo nikawa na introduce zile instrument ambazo zinachezwa mwanzele. Sasa ile introduction yangu ilikuwa nzuri kweli, maana ilikuwa nasema hii inaitwa ndonga, hii inaitwa nini, unaona? Hiyo introduction peleke ndio peke yake ilitupeleka Nakuru for the first time. Mimi ndo natoka nje ya Kilifi County.
Kwa mara ya kwanza unapanda basi.
Ndo mara ya kwanza sasa naenda napanda basi, naondoka naenda bara.
Aha.
Umeelewa?
Aha.
Tukatoka pale tukaenda Nakuru. Kufika pale Nakuru pia kule tukashinda.
Okay.
Tukashinda. So tukaenda hiyo the next stage ya music festival. Tukaenda, lakini sasa tukatolewa. Lakini sasa ilikuwa the first time kwa ile shule, kwa Malindi High School kufika nationals.
National.
Pale katika music festival. Yule mwalimu akapata moral sana mzuri, akasema, nataka sasa tufanye play sasa, tufanye drama to act sasa play nzuri. Akasema sawa. Kukakuja jamaa ambaye alikuwa ni journalist Baraka FM. Anaitwa Joseph Akwiri.
Okay.
Joseph Akwiri akakuja kututrain drama, kwa drama.
Kwa drama, okay.
So akatutengezea play moja safi, ilikuwa mambo ya ukabila. Safi sana.
Hilo ilikuwa mara yangu ya kwanza, sababu hiyo play ilikuwa mara yangu ya kwanza kumsalimia marehemu Mutula Kilonzo. Ilikuwa mara ya kwanza ni kumuona, kumshika mkono, kumsalimia.
Unamshika mkono hivi.
Tulikuwa mimi na Mbaruk Mwalimu. Si unamjua Mbaruk Mwalimu?
Baruk Mwalimu namfahamu.
Wa Radio Maisha. Tulikuwa mimi na yeye katika tulikuwa the same class.
Alikuwa Malindi High pia. Okay.
Tulikuwa na yeye drama the same, nini inaitwa the same play tulikuwa na yeye.
Aha.
So mimi katika ile play niliact kama demu msichana.
Aha.
Nikabidi niweke matashtiti pale madoido na nini.
Okay.
So tukafanya ile play. Tulipofanya ile play kwa mara kwanza shule ya Coast ikashinda, ikaenda gala, wao wanaita gala ile kutumbuiza wale wazito kama education minister nini hivyo.
Drama Festival.
Ndio mara kwanza shule ya Coast ikaenda pale. Hapo ndo tukajulikana sasa. Hata huyo Akwiri mwenye alikuwa journalist Baraka FM, ndio ilikuwa mara yake ya kwanza pia yeye kufika gala, kutoka anze kuandika andika hivyo vipindi.
So angalau kupitia nyinyi naye kamsaidia kwa.
So akatupenda kabisa.
Aha.
Akatupenda. So wakati tumemaliza gala kule tunarudi sasa Malindi, tumemaliza tunarudi shule.
Shule.
Akaniambia, akanifuata kando. Akaniambia ukimaliza shule tu hivi nipigie simu.
Aha.
Ukimaliza shule nipigie, nitakupatia advice fulani.
Akakuachia namba simu pale.
Alituachia namba ya simu sisi wote wale students wote wa drama tulikuwa namba simu. Lakini sasa alipotuachia mimi akanivuta kando. Akaniambia tuongee ukimaliza shule. Kafanya exam KCSE. Tulipomaliza nikampigia simu. Nikamwambia ulisema tuongee mkubwa. Akaniambia by the way mimi niko Baraka FM. Sasa wewe wataka kufanya nini? Aliniuliza tu hivyo. Kaambia mimi sijui. Akaniambia nilikuwa babangu aliniambia nifanye mambo ya human resource ama nikuwe pilot, because yeye yafanya airport, yajuana na mapilot.
Itakuwa rahisi kwako wewe kupata kazi.
Mimi itakuwa rahisi sana kupenya, na babangu alikuwa anataka nipate pesa. Ajali kazi gani nitafanya? Ajali kazi gani nitafanya, lakini anataka hela mfukoni.
Anataka pesa, upate pesa mwanawe. Okay.
Hataki ni sote. Akanambia mimi naona bwana ufanye journalism. Utakuwa mzuri sana kwa hilo.
Joseph sasa.
Joseph Akwiri. Akaniambia mimi naona ufanye journalism. Nikamwambia ni sawa. Nikafika kwa babangu.
Aha.
Akaniambia wewe, hebu jiangalie huu mwili wako. Wataka kufanya wanahabari, utafika pale Citizen wapi wewe?
Wapi?
Hapana, fanya kozi ambayo ita. Basi tukawa na ushindani, mna ushindani mpaka
Mzazi alikuwa anafikiria kupata kazi ngumu.
siku moja akaja akaniambia, nakuaminia, nenda ufanye, nitalipa.
Mzazi sasa.
Siku moja tu, yani alikuwa tu na change of mind. Akasema nakuaminia, fanya.
Aha.
Nika apply Moi University kwa hapa Bazaar Plaza. Nika apply kufanya diploma pale ya media, journalism and media.
Ya media sasa. Aha.
Nika apply wakaniita ukweli. Nikakuja paka Nairobi, ndo mara ya kwanza kufika jiji la Nairobi hili.
Ah.
Umeelewa? Nikafika pale nikafanya journalism. Nikamaliza. Kumaliza ilipofika kulikuwa kuna semester moja tunaenda attachment. Nikasema sijui mtu hii Nairobi attachment inaenda wapi. Nikaenda hapa KBC.
Aha.
Nika apply, sikuitwa. Wenzangu wote wakaitwa. Nikakumbuka kuna jamaa anaitwa Joseph Akwiri yafanya Baraka FM, hii ni radio station hii.
Yeah.
Acha nimpigie simu. Nikampigia. Akaniambia kaka uko wapi? Nikamwambia niko Nairobi. Safiri leo usiku.
Ukuje.
Leo.
Kesho asubuhi uko huko.
Kesho asubuhi uko huku. Ukifika ulizia jamaa anaitwa Josephat Kioko.
Aha.
Yeye ni na Josephat Kioko.
Alikuwa Citizen.
Josephat Odipo ndo alikuwa Citizen.
Oh, huyu ni Kioko.
Huyu ni Kioko.
Aha.
Nikafika pale kwa reception. Nimesafiri usiku, asubuhi nimeingia kazi.
Aha.
Attachment sasa.
So umesafiri kufika asubuhi,
Nimepata nafasi. Nimesafiri asubuhi nikafika, nikaweka bagi nyumbani, kufika asubuhi nikaenda Baraka FM.
unaanza mitamboni kule.
Nikaanza kufika pale nikapatana na Josephat Kioko sasa.
Aha.
Josephat akaniangalia. Ndo Meshack Jilani, mdogo sana. Mdogo sana.
Aha.
Umeamua kufanya journalism?
Umri ulikuwa unakusaliti, mwili.
Nikamwambia umri, mwili ulikuwa unanisaliti, umri wangu ulikuwa sawa. Mwili ndio ulikuwa unanisaliti. Akaniambia sawa, njoo.
Aha.
So wewe unajua kufanya nini? Nikamwambia kaka sijui lolote.
Hamna hapa.
Siungami, sioni, sifanyi nini. Akaniambia haina shida, usishtuke.
Okay.
Sisi ni media, tutakufundisha kazi.
Kazi.
Ukirudi shule utapita mtihani wako, utakuwa umebobea.
Utakuwa umebobea kule sasa. Okay.
Kaambia bora tu ukubali kushika because wenzako wako hapa wana mianda mianda tu hapa wakubali kushika.
Aha.
Mimi nikasema bana, niko na babangu ambaye lazima nimprovie kwamba hii kozi ina work.
Aha, yeah.
Kwa hivyo mimi sikuja hapa kucheka cheka.
Serious business.
Nimekuja serious business. Tukaingia kazi.
Aha.
Mara kwanza nikatumwa story, nikaekwa kama reporter. Doro yangu ilikuwa haiko huko kabisa. Mimi nilikuwa nataka nitafika vipi kule kwa studio niwaonyeshe mimi najua nini, Niwaonyeshe mimi najua nini.
Uongee kule. Ehe, ehe.
Roho yangu ilikuwa haiko kule, lakini nikasema hata shuleni kwenyewe tulifundishwa ukitaka kuwa mtangazaji mzuri lazima uanze kwa uandishi, ujue ile story inatafutwa vipi, ujue story, ujue kuhoji mtu, unatafuta vipi story mpaka mwisho uweze kuieleza hewani pale story vizuri.
Yeah. Aha.
Nikasema acha nianze, si ndio mwanzo eh? Hata kama roho yangu haiko, acha nianze.
Wacha nianze.
Nikamshika Josephat Kioko yani, akanifundisha. So siku ya kwanza tarehe ile nimefika tu saa 2 wakaniweka mkutano. Mkutano ule wa editorial meeting ya asubuhi.
Yeah. Kabla muende nje.
Kabla tuende nje sasa kutafuta habari. Kaekwa pale. Sijui kitu. Kioko akaniuliza, sasa wewe leo utafanya nini? Nikamwambia sijui nitafanya nini. Akaniambia utaenda na Kemboi.
Aha.
Kulikuwa kuna jamaa ni crime reporter mkubwa sana anaitwa Weldon Kemboi. Huyo jamaa ilikuwa mtu akatwe kisu Mombasa, wakalikuwa anajua kila kitu, anajua polisi wote, anajua crime scene zote, yani ana connection vibaya sana.
Najua wauni wote.
Akanituma hiyo siku kulikuwa na drugs zimeshikwa port pale. Tukatoka na Kemboi, akasema Kemboi utaenda na Jilani. Nendeni mkatafute hiyo story ya nini hiyo.
Leta story.
Tukafika pale. Mimi niko nyuma nyuma ya Kemboi kama mkia, yeye ako mbio, mimi niko nyuma yake tunamfuatilia. Sikuongea usiku, lakini nilikuwa namuobserve vile Kemboi anafanya kazi, vile anauliza maswali, vile anahoji nini, nikasema it's good.
Anafanya nini kazi yake? Yeah.
Tukarudi. So kurudi Kemboi akaiandika ile story, nikawa namwangalia. Hata aniongeleshi. Kemboi hata aniongeleshi kabisa. Yeye ako busy tu anaandika story pale kwa Kiswahili, pale kwa Kiswahili.
Inaitwa learning the hard way.
Tuliongea naye I think jioni story ilipoisha.
Aha.
So tulianza kuongea na Kemboi hivi. Nilipoandika ile story Kioko akasema, Jilani, hii story inahitaji voiceiwe. Kwa hivyo twende studio.
Aha.
Ndio nikaingia sasa mara kwanza production studio. Ile script ambayo Kemboi ameandika ilikuwa ina kipande ile news anchor yasema, kwa habari zaidi wacha tumsikilize Weldon Kemboi.
Aha.
Sasa Weldon Kemboi kawa ni mikabadilishwa pale, ikatolewa Weldon Kemboi ikawekwa MESHACK Jilani. Hiyo ni siku ya nikaingia studio.
Jilani, aha. Ya kwanza. Aha.
Kuingia studio pale mimi ile taarifa nikaisoma. Nilipoirekodi, nilipoisoma, Kioko aliniangalia akasema, siamini hiyo sauti inatoka kwa mwili mdogo kama huo. Make tumeiweka hapa vizuri, inakaa vizuri sana. Nani alikufundisha kusoma?
Aha.
Nikamwambia hata sijawahi fundishwa na mtu kusoma.
Na ni siku ya kwanza hiyo umefika pale.
First day sijawahi fundishwa na mtu kusoma kusema kweli. Yule jamaa ambaye najua kweli hata hayuko ofisini kabisa.
Ameshatoka.
Yuko busy na mambo yake because alikuwa editor wakati alikuwa mkubwa. So ilikuwa ni aje aseme, oh, umefanya nini? Kuna online story ambayo hivyo. Akasema, sawa, haina shida. Wewe utakuwa ukivoice kila siku, utakuwa ukivoice. Nikamwambia sawa, haina shida. Hapo ndo nikaanza sasa safari yangu.
Umeanzia hapo sasa.
Hapo ndio nikaanza sasa.
Ulikuwa mwaka gani ule?
Ulikuwa mwaka wa 2014.
2014.
2014.
Na baada ya kumaliza attachment ukarudi shule.
Sasa wacha nikuelezee story ya attachment. Nimepiga hiyo kila siku na voice, wale interns wote waliokuja sawa sawa na mimi hawa voice. Manake hawajui.
Wewe peke yako ndo una voice.
Mimi peke yangu ndo na voice. Nikamaliza miezi mitatu. Kumaliza, Kioko akasema Jilani ana bidii sana, yuenda wapi? Ulikuwa mkutano mkubwa, CEO alikuwa amekuja.
Aha.
So wakaenda wakazungumza ajenda zao, ikakuja paka mahali kwa interns.
Aha.
Akasema kuna interns sasa hivi wanaenda, naomba tuage. Kioko akasema lakini Jilani anafanya kazi nzuri sana. Yeye ndio intern peke yake mnamsikia onea hapa.
Aha.
Yuenda wapi? Aendelee kusoma. Unaona, mimi nikamwambia basi niruhusuni nikagraduate tu pale Moi, alafu nirudi.
Alafu nirejee.
Mimi nitaendelea kusoma hata msinilipe.
Aha.
Sitaki malipo, nitaendelea kusoma.
Kusoma.
Akili yangu nikiweka kwamba nataka kutangaza siku moja. Lakini nataka nijue, nianze chini nijue.
Huu mwanya ni upate nifuate hiyo njia paka nifike huko.
Huu mwanya ni upate nifuate njia polepole. Hiyo process yote nitaifuata. Wakaniambia nisiende. Wale interns wote wakaambiwa niende nyumbani. Nisiende mimi. Nikabaki.
Ukabaki.
Basi nikaa nachapa kazi, nachapa kazi, nachapa kazi, nachapa kazi.
Yeah.
Siku moja ilipofika 2015 July, nakumbuka paka tarehe 2015 July tarehe 7, kulikuwa kuna mabadiliko pale katika ile station ya Baraka FM.
Aha.
Wakawa wanataka kufanya breakfast show ambayo ni nzuri ya kisasa, nzuri.
Aha. Yes, yes.
So mimi unajua nilikuwa napenda nikienda pale hewani nawaambia, hichi na hichi na hichi kinaendelea jamaa, izungumzieni hivi.
Unawapatia idea za kudiscuss.
So wale wakawa wananiangalia, huyu nani anatupatia idea mbona baba mdogo hivi anatupatia idea?
Vipi?
Lakini mimi nikishasema natoka nafuata shughuli zangu.
Yeah.
Akuda kana ananiita na advice kila siku, ananiambia unajua wewe kijana wangu, fanya hivi na hivi na hivi na hivi.
Mm. Aha.
Hakuwa anajua passion yangu ni nini hasa.
Iko wapi?
Akasema hii breakfast show yetu iko na shida sana, bado haijakuwa vizuri na tunashindana na watu kama kina Kaya Pwani nini, na wewe inakaa ni mtu mwenye akili akili kidogo, hebu jaribu kuiproduce, hebu kuwa producer, simama na wao, panga kipindi na wao nini.
Mm. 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 Kuwa producer. Mhm. Aha. Mm.
So mara yangu ya kwanza kufanya kazi, nilifanya kazi na jamaa anaitwa Billy Miya.
Billy Miya, eh?
Unajua Billy Miya?
Namfahamu?
Mbea mwenzangu. Tukafanya kazi na Billy Miya na dada mmoja very talented anaitwa Mkamburi Chigogo.
Eh. Mkamburi, eh.
Hiyo show tukaanza nao kwa pamoja hivyo.
Aha.
Trust you me, hiyo show bro, baada ya 3 months ilikuwa one of the biggest show Mombasa.
Mm. Mombasa.
Kila mahali.
Mhm.
Billy Miya, Mkamburi Chigogo.
Mhm.
Sababu tulikuwa kama group hivi ya watu watatu ambao unstoppable.
Mhm.
Twafanya research, twaumbea, hakuna umbea ulikuwa unampita Billy Mombasa, hakuna.
Mhm. Mm.
Tulikuwa tuna links kila mahali.
Watu wa Mbeya kwa hivyo.
Mshomoroni napigiwa masimu, bana kuna mtu amelala na bibi ya mtu.
Mhm. Mbeya mtupu.
Tuna story umbea mtupu. Umeelewa? Hiyo show tukaigeuza, yani ikakuwa show ya watu wa Mombasa, yani show ya wapwani.
Eh. Watu wakaipenda kweli.
Si Kilifi Mnarani huko, watu wakaipenda mbaya.
Mhm.
Ndio mimi na Billy hivyo tukainu, mimi nikawa producer wa Billy.
Okay.
Yule dada unfortunately akaenda.
Mm.
Kukaja dada mmoja anaitwa D, presenter 001, yajiita hivyo.
Mhm. Aha. Mhm. Sasa hivi.
Akaja dada mmoja.
Mm.
Alafu tukawa na jamaa anaitwa Nyanyarukia ambaye ndo alikuwa comedian kwa ile show.
Mm. Okay, yeah.
Nyanyarukia yule mmoja.
Mmoja namuona.
Tukawa tunafanya kazi sisi wanne.
Aha.
So wao wakitoka mimi nawapangia, nawaambia leo kumetokea hivi na hivi, gazeti la Taifa Leo linasema hivi, Standard inasema hivi na hivi na hivi. Leo bana kumeshikana pale lights, niko na mtu ambaye tutazungumza naye pale, kuna mtu amekosa kulipa fare, kuna mtu, yani hizo stories zote tunazipiga asubuhi.
Mhm. Yeah, zote. Mhm.
So tukawa tunapanga, tunafacilitatiwa na show ikakuwa nzuri.
Mhm.
Show kukuwa nzuri, wakasema huyu producer ni mnoma sana because yeye ndo ameleta ule uchangamfu ndani ya show, imeamka.
Aha. Show imeamka. Mm.
Tukafanya kipindi.
Mhm.
Tukafanya kipindi, tukaenda.
Mhm.
Kawa one of the biggest show.
Yeah.
Unfortunately, D naye pia akaenda, D presenter 001.
Mm. Akatoka show.
Akatoka akaitwa Milele.
Aha.
Milele akaitwa Milele.
Milele, aha.
So tukasema wacha tuendelee basi na kipindi.
Mm.
Tumuite nani? Kwa kuna kijana mmoja mbea sana kwa fanya jioni drive.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nikamfuata bosi nikamwambia namtaka Mbaruk.
Aha.
Baruk nimesoma naye namjua nje ndani. Yule jamaa ni presenter mzuri sana.
Mm. Hii show inamfaa.
Hii show inamfaa hii.
Mm.
Baruk akaletwa asubuhi.
Aha.
Show ikawa kubwa hata tukumaliza miezi mitatu.
Mm.
Baruk na Billy wakaitwa Milele.
Mhm. Ukabaki peke yako, eh?
Nikabaki peke yangu. Kubaki peke yangu kasema tafanyaje? Wenzangu wanaitwa, wanaenda kazi kubwa kubwa.
Mm. Mm. Alianza Mkamburi, D, Billy na Mbaruk wameenda.
Alianza Mkamburi, D ndio huyo. Billy na Baruk wameenda.
Bado wewe.
Bado mimi nimebaki peke yangu pale.
Mhm.